Naam, tunaendelea na leo ni siku ya runinga duniani. Kwa kimombo wenyewe wanasema World Television Day. Na kama unavyofahamu kumekuwa na historia nzuri ya matangazo ya runinga hapa nchini Tanzania, kwa maana ya upande wa visiwani Zanzibar ambako ndio kimsingi wenzetu walikuwa mbele zaidi kwa upande wa runinga, kwa maana ya kwamba runinga tena ya rangi colored ilianzia huko na baadaye tukashuhudia upande wa bara wakifuatia. Kitu tunafahamu pia wako wakongwe wa utangazaji, manguli wa utangazaji ambao walifanya utangazaji miaka hiyo. Na kwa wale ambao wanatufuatilia hivi sasa ambao waliona utangazaji wa miaka hiyo na wakitusikiliza ama wakitutazama sisi vijana, wanaweza wakaona tofauti iliyopo ambayo pengine sisi tunaweza tusiione, lakini nyie mnatutazama mnaweza mkaona. Lakini vizuri pia tukatazama tulipotoka na tulipo, lakini tunaelekea wapi. Na nitambulishe wageni ambao tutakuwa nao hapa katika kujadili haya. Kwanza Fauziat Ismail, miongoni mwa watangazaji wa mwanzo kabisa. Tunaambiwa kwamba ni mtangazaji wa mwanzo kusoma habari wakati huo ikiitwa TVZ, television ya Zanzibar ambayo sasa hivi ni ZBC. Tutazungumza naye hapa. Karibu sana mama, tunafurahi kukuona.
Asante sana. Nashukuru sana na mimi nimefurahi kuwaona na kuwatembelea.
Asante sana.
Asante sana.
Japo tulitaka sasa leo kidogo tukae pembeni afu tukuachie.
Tukuachiachie.
Hamna tabu.
Na sawa. Sawa, tutaungana pia na Andrew Kisaka. Huyu ni meneja wa huduma za utangazaji kutoka mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA, ambaye muda si mrefu tutaungana naye kwa njia ya Zoom, lakini pia tutakuwa na, naona yuko tayari Kisaka, karibu sana. Habari za TCRA?
Salama salama, habari za studio hapo Tabata.
Tabata kwema kabisa, tunafurahi sana kuwa na nyie. Lakini pia Dr. Egbert Mkoko ambaye ni mkufunzi wa uandishi wa habari, mwalimu wa vyuo vikuu mbalimbali, mtaalam katika eneo hili. Karibu sana daktari.
Asante sana, habari ya asubuhi.
Nzuri kabisa, tunafurahi pia kuungana na wewe.
Asante sana, nami pia.
Naam, shukran. Tuanze na wewe mama. Kidogo tutazame tulipotoka kimsingi, na kama tulivyosema hapo awali kwamba kwa wenzetu Zanzibar walikuwa mbele zaidi kwenye sijui niseme teknolojia ama kitu gani, lakini wao walianza mapema zaidi kwa maana ya kurusha matangazo ya runinga tena colored.
Ya rangi.
Baadaye wengine tumeona wakifuatia. Hebu kidogo, kwa sababu umeishuhudia historia hii na haya mabadiliko, hii transition, hebu tupitishe kidogo tangu wakati ule mpaka hivi sasa, umeshuhudia nini katika mabadiliko haya? Karibu.
Kwa kweli kwanza labda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha hapa nilipo, kama unavyosema tokea nilikoanzia, na sio television Zanzibar tu, lakini hata ITV kwa upande wa huku kwetu, mimi ndo mtangazaji wa kwanza kusoma habari.
Oh, mashallah.
Na kwa upande wa television Zanzibar, kwa sababu ndio mada yetu ya leo, mabadiliko ni makubwa. Mabadiliko makubwa hasa kwa upande wa teknolojia, kwa sababu hizi studio tunazoziona, kwa mfano hapa nilipoingia miaka hiyo, kwa upande wa television Zanzibar tulikuwa hatuna studio kubwa kama hizi.
Ndio.
Hatuna vifaa vya kisasa kama hivi, hatuna hata ubunifu wa kusema labda tufikie hapa ambapo watu wamefikia sasa hivi. Kwa hivyo ninachosema ni kwamba teknolojia imeweza kusaidia sana kubadilisha mwenendo na maendeleo ya television. Tukichukulia television Zanzibar na hapa walipo sasa hivi. Kwa sababu kwa mfano sisi tulipoanza kutangaza kwa upande wa television Zanzibar, na mimi nikiwa ni msomaji mmoja wa habari, tulikuwa hatuna uwezo wa kuunganisha watu wawili mpaka watatu kwa wakati mmoja. Kwa mfano, unaposoma taarifa habari, Ukasema labda kwa taarifa zaidi tuungane na mwanahabari wetu aliyoko huko kisiwani Pemba. Ni lazima umwachie mwanahabari wa kisiwani Pemba, wewe utoke pale kwenye screen. Tofauti na sasa hivi unaweza kumwona mtangazaji yuko hapa, lakini pia kuna picha ya yule anayeleta ile taarifa, na kama kuna masuala ya ziada anaulizwa pale pale. Kwa hivyo watu wote hawa labda niseme wanaonekana wote kwa wakati mmoja.
Kwa wakati mmoja.
Kwa hivyo teknolojia hiyo ilikuwa haipo. Lakini pia kama nilivyosema, vifaa hivi vya kisasa tulikuwa hatuna. Lakini pia tulikuwa hatuna uwezo wa kupata taarifa za dunia kwa urahisi zaidi.
Yeah.
Naweza kusema kwa upande wa current affairs tulikuwa hatuna uwezo huo. Kwa sababu labda unategemea unakwenda newsroom, labda mnafanya monitoring ya BBC London, labda Deutsche Welle, labda ushaona station mbili tatu, unasikiliza kimetokea nini. Lakini kusema kama sasa hivi wenzetu vijana sasa hivi mnaweza kuwa na uwanja mkubwa wa kuweza kupata taarifa. Na kuna kitu ambacho mimi nilikuwa niko makini sana kwenye pronunciation, matamshi ya nchi, matamshi ya viongozi.
Matamshi.
Zamani unakuwa unapata tabu kama hujasikiliza taarifa za habari kutoka nje, pengine unaweza ukalikosea labda lile jina.
Yeah.
Lakini sasa hivi unaambiwa una Google tu kutamka jina fulani fulani linakuja linavyotamkwa.
Inatamkwaje? Na
Kwa hivyo huwa pia nashangaa mtu wa sasa hivi kukosea
anavyokosea matamshi.
Kukosea.
Kwa hiyo hebu kwani ilikuwaje?
matamshi.
Yaani wakati ndo kwa mara ya kwanza unaruka kwenye TV, msoma habari wa mwanzo, yaani hakuna msomaji wa habari mwingine kwenye kituo husika ambaye alikuwa wewe ndo wa kwanza.
Unasoma habari.
Ilikuwaje? Hebu tusimulie mambo yalivyokuwa wakati huo.
Kwa kweli nilikuwa mdogo bado, sijaolewa. Kwa hivyo nilikuwa bado naitwa Fauzia. Sio sasa hivi mama yake fulani, bibi yake fulani.
Miaka kama mingapi wakati huo?
Kwa hivyo ilikuwa mwaka 19, is it 76, 77, 78?
Miaka kama mingapi wakati huo? Oh.
Na tulikuwa tunasoma, nilikuwa nasoma secondary school.
Yeah. Oh.
Tukatafutwa watoto wa kike kama watano nafikiri.
Ndio.
Na wakati huo television Zanzibar kulikuwa na wataalamu kutoka nje, na kusudia wazungu. Tukenda pale, sura yangu ikapita kwamba naweza kukaa kwenye kioo.
Muonekano. Na
Naweza kukaa kwenye kioo.
Na watu wakafuatilia.
hatushangai. Hatushangai.
Kwa hivyo nikawa mmoja wa wasoma habari wa kwanza.
Yeah.
Lakini siku ya kwanza nawekwa kwenye kioo, sijui ilikuwaje, labda kwa sababu na mimi nilikuwa napenda sana kusema sema, shule nilikuwa mendo msemaji, sijui ikija kwenye mambo ya ngoma ngoma nini, mwimbaji, sijui mashairi, sijui nini.
Yeah.
Ndio maana haijanipa tabu sana.
Sasa na wewe ulikuwa unafanya kwa mara ya kwanza,
Haikukupa tabu.
Na mimi nilikuwa ninafanya kwa mara ya
ulimtazama nani wakati huo?
Ulikuwa
Sisi
kwanza.
yani sisi tumewaona wengine wakifanya, kwa hiyo tumejifunza.
tunabahatika kuwatazama wengi.
Sasa wewe ulikuwa ndo wa kwanza.
Sijajifunza kwa mtu yoyote. Na siku nilokwenda nikaambiwa nimefaulu, nitachukuliwa kuanza kusoma habari pale. Kazi ilonikuta nyumbani kwetu ilikuwa ni kuchukua magazeti, najifungia chumbani, nakaa kwenye kioo, kile kioo ndo kamera yangu, najaribu kusoma, nainua uso, nasoma.
Yeah. Unayasoma.
Mpaka nakumbuka marehemu mamangu akanambia, mwanangu, watu wengine wanapata kazi, umekwenda kupata kazi ya wazimu. Sasa hiyo kukaa chumbani kusema peke yako, unainua kichwa, unarudisha, Nikamwambia mama niache.
Unajitazama kwenye kioo tu.
Sasa kile kioo ndo kamera yangu. Naambia mama we niache, hii ndo kazi. Kwa hivyo ile siku niloanza nikaingia kwenye kamera, na ndo ilikuwa ndo mara ya kwanza television.
Ndio.
Kwa kweli sijui nilikuwa najisikia vipi, lakini nilikuwa na kitu kama uoga. Nasema sasa hivi ndo mama ananiona. Sasa hivi kaka zangu ndo ananiona. Sasa hivi fulani ndo ananiona.
Yeah.
Lakini niliweza kumudu na nikasoma bulletin la dakika 15 kama
Ndio.
Ndio ya kwanza hiyo.
sikosei. Lakini ilikuwa ngumu. Mwenyewe nilivyorudi nyumbani usiku kucha sijalala. Najiuliza nimeweza.
Najitizama kwenye kioo, nimeweza, nimefanya vipi, nimesoma vipi. Yaani ikawa tena zogo Zanzibar, Fauzia, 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 kila mtu manake.
Fauzia.
Mama Fauzia anaambiwa naye huko na kina jirani.
Ehe. Ehe. Sasa ilikuwa ngumu kidogo, sio sana.
Sasa na wakati huo ushamaliza shule au bado uko sekondari?
Nilikuwa nakaribia kumaliza.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba hata ukirudi shule wanafunzi wenzako wanakuona uli.
Ilikuwa wanafunzi wenzangu wananiona.
Aha. Na wakati huo kulikuwa kuna kwenda labda kusoma chuo cha habari ama ndio sasa tayari ushakuwa mtangazaji?
Nilikuwa sijenda wakati huo. Sijaenda kusoma, isipokuwa wale wataalamu walokuja au nakwambia wazungu walikuwa wananipa darasa kila siku asubuhi au mchana au jioni, ninapangiwa kama masaa mawili, masaa matatu, wananisaidia.
Ndio. Yeah. Okay.
Na walivyosema wenyewe hawakuwa na kazi kubwa kwa sababu nilijitahidi. Kwa hivyo ile siku ya kwanza niliwapa moyo, mengine tena wakawa wananisaidia.
Ndio. Sawa, tutasikia mengine zaidi mambo yalivyokwenda, lakini sasa hebu tumsikilize Dr. Egbert Mkoko, mkufunzi wa uandishi wa habari. Na Dr. Mkoko, mwalimu wangu pia huyu, umetufunza kuhusu historia ya runinga hapa nchini, na pengine labda tutazame hatua ambazo zimepigwa tangu tulivyokuwa na runinga ya kwanza visiwani Zanzibar, baadaye tukashuhudia television kwa huko bara, hasa miaka ya 90 zilipoibuka vyombo mbalimbali vya habari vya binafsi na baadaye chombo cha habari cha umma. Historia yote hii unaitathmini vipi, Dokta?
Niseme maendeleo kwa kweli ni makubwa sana ya runinga kwa kipindi cha miaka yote kuanzia enzi za kina Fauzia miaka ya 70 huko Zanzibar, hali kadhalika mwaka 94 tulipopata runinga ya kwanza kwa huku kwetu bara, toka enzi za CTN kama runinga ya kwanza mpaka Azam TV leo hii. Kwa kweli mabadiliko ni makubwa sana. Wale waliofanya mwaka 94 pale CTN, wakati kwa mara ya kwanza Tanzania bara tunakuwa na television runinga yetu, na wanaofanya leo hii katika Azam TV ni vitu viwili tofauti kabisa. Teknolojia ni tofauti kabisa. Naamini mtu wa kipindi hicho akiingia leo, labda kwa sababu amekuwa akienda na mabadiliko ya teknolojia, lakini ukimchukua blindly kama jinsi ilivyokuwa 94 ukamleta leo kwenye vifaa vya mwaka wa 2023, kwa kweli ni vitu viwili tofauti kabisa kabisa yani. Kwa maendeleo ya teknolojia ni makubwa sana yani. Lakini si teknolojia peke yake. Idadi pia ya runinga imekuwa ni kubwa. Labda Engineer Kisaka anaweza kuja kutuambia vizuri baadaye. Tuna runinga karibu 50 na kitu sasa hivi hapa Tanzania. Mbali na hilo pia hata wakati runinga inaanza mwaka 94, sehemu kubwa ya vipindi ilikuwa ni kutoka nje. Haikuwa ambayo tunatengeneza sisi wenyewe hapa Tanzania. Ilikuwa ama runinga zetu zinajiunga na TV za nje ili kupata ile content ya vipindi. Unakuta vipindi vya kwetu ilikuwa ni vichache sana sana. Lakini leo hii unaweza kukuta kuanzia saa 12 asubuhi mpaka kesho saa 12 asubuhi, labda ni dakika 10 tu au dakika 15 ambapo runinga itajiunga na televisheni ya nje, lakini vinginevyo content karibu yote inakuwa ni imetengenezwa hapa hapa nyumbani Tanzania. Mabadiliko kweli ni makubwa sana ikilinganishwa na miaka 29 iliyopita wakati tunakuwa na runinga ya kwanza kwa upande wa Tanzania bara.
Asante sana Dr. Mkoko, na tutarejea kwako. Bado natamani kuendelea kusikiliza simulizi ile mambo yalivyokuwa.
Simulizi. Amegusia hapo mhadhiri kuhusiana na masuala ya utangazaji, na hata kwako uligusia ukatolea mfano matamshi na vitu vingi ambavyo vinafanyika kwa sasa tofauti na nyakati za zamani. Ukilinganisha viwili ama hata ukizungumzia ilikuwaje huko zamani, mambo tunayaona ya utangazaji na watangazaji wenyewe, umahiri ulikuwa mkubwa kuliko wa sasa.
Sorry. Kwa upande wa watangazaji naweza kusema miaka hiyo kulikuwa hakuna ushindani, lakini tulikuwa tunajituma. Unajituma, lakini pia acha kujituma na ile kazi unaipenda. Ndio kama hivyo nakwambia, nikirudi nyumbani silali, sili, mimi niko kwenye kioo nafanya mazoezi. Ndio vijana sasa hivi mnasema labda kujiongeza. Kwa hivyo tulikuwa tunajiongeza, tulikuwa tunaipenda kazi.
Hata kama hatuna labda vitu vya kisasa, labda hatuna studio za kisasa, lakini tulikuwa tunaipenda kazi yetu na tulikuwa tunajituma. Sasa hivi pia vijana wanaipenda kazi yao na wanajituma, lakini nahisi kama vijana wa sasa hivi au watangazaji wengi wa sasa hivi wana mambo mengi. Kwa hivyo ile concentration ya kusema mimi nikae ni concentrate labda na hii kazi ya utangazaji, nitafute vitabu nisome, nisikilize radio za nje, ni Google labda majina ya viongozi labda.
Yeah.
Wengi wao muda huo hawana. Na kwa sababu labda wengine wamejiingiza kwenye mambo ya MC, kwa hivyo utakuta yeye yuko anatafuta biashara, anafanya mazoezi ya shughuli ambazo anakwenda kuzisimamia. Kwa hivyo kupenda kazi na kujituma kumepungua ukilinganisha na hiyo miaka ya nyuma. Ingawa ushindani huko nyuma ulikuwa ni mdogo, sasa hivi ushindani ni mkubwa, lakini sisi tulikuwa tumejikita kabisa kabisa kwenye kazi zetu za utangazaji.
Naam, sawa. Hebu tumsikilize pia Andrew Kisaka. Huyu ni meneja wa huduma za utangazaji Mamlaka ya Mawasiliano nchini Tanzania TCRA, na tumezungumza kuhusu utangazaji, lakini sisi watangazaji hatuwezi kuonekana ama haya maudhui hayawezi kuwafikia watu bila kuwa na mazingira, miundombinu ya kurusha haya matangazo. Kisaka, tunazungumzia safari ya takriban miaka 30 sasa hapa Tanzania bara, lakini safari ya takriban miaka 50 kwa wenzetu wa Zanzibar ambao walianza kabla yetu. Lakini ukitazama sasa hali ya miundombinu ya kurusha matangazo ya runinga hivi sasa nchini Tanzania, tumefikia wapi ukilinganisha na huko tulikotoka?
Ya, nashukuru sana mtangazaji. Labda nianzie pale Dr. Mkoko alipoachia. Ni kweli wakati tunaanza huduma hizi za utangazaji hapa nchini miaka hiyo ya 94, tukianzia na kituo kile cha CTN, wigo wa matangazo ulikuwa wa television ulikuwa haufiki nchi nzima, ni sehemu chache sana zilizokuwa zinapata matangazo ya televisheni, na yale matangazo yalikuwa yanatumia teknolojia ya analojia. Na teknolojia ya analojia picha yake ilikuwa si nzuri sana. Kwa hiyo tulikabiliwa na matatizo ya ubora wa picha, lakini tulikabiliwa na matatizo ya kufikisha huduma hizi za televisheni nchi nzima. Na mpaka tunafika miaka 2000 kulikuwa na vituo vichache hasa katika ile miji ya mikubwa ya Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Tanga. Ilikuwa kama miji takriban mitano hivi, na ndio ilikuwa inapata matangazo ya television kwa kutumia miundombinu ya ardhini, tunaita terrestrial broadcasting. Lakini kwa kipindi hicho pia tulikuwa na huduma za utangazaji za satellite, ambaye wakati huo aliyekuwepo alikuwa ni MultiChoice, lakini huduma zake zilikuwa ni za kulipia. Unatazama maudhui ya television kwa kulipia, na tunasema kwamba maudhui yake sana yalikuwa yanalenga watu wachache, tunaita niche market, maana maudhui yake mengi vipindi ni vya Kiingereza, tamthilia, vitu maudhui mbalimbali yake yalikuwa ni kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo Watanzania wengi walikuwa hawafaidiki na maudhui yale, na nakumbuka mwaka 95 mpaka 2000 alikuwa anacheza na wateja, yani wanaomwangalia kwa njia ya kulipia walikuwa kati ya 5,000 mpaka 10,000. Sasa hapa katikati miaka 2010 tulibadilisha teknolojia, tukatoka mfumo wa analojia tukaenda kwenye mfumo wa matangazo ya kidijiti. Hapa ndipo mageuzi makubwa ya sekta ya utangazaji yalipoanza. Picha zilianza kuboreka kwa sababu mfumo wa dijitali unakupa picha nzuri na sauti nzuri, lakini majukwaa ya kufikisha matangazo yaliongezeka. Satellite ziliongezeka, tulikuwa na watu wa huduma kwa njia ya satellite sasa wengi, kwa njia ya cable wengi, kwa njia hiyo ya miundombinu wengi, na takribani sasa hata wigo wa kufikisha matangazo haya umefika mbali sana. Sasa hivi kwa njia ya satellite ni nchi nzima, mradi wewe uwe na ungo wa kupokelea, lakini satellite inafikisha matangazo nchi nzima ya Tanzania.
Kwa hiyo utakuta kwamba watu wengi sana sasa hivi ukifika huko mikoani, mabarabarani huko, nafikiri utaona madishi mengi sana. Utaona madishi mengi sana, watu wanapokea matangazo. Wigo wa kufikisha matangazo kwa njia ya huduma za utangazaji yamekuwa sana. Hiyo namba moja. Lakini namba mbili, tumekuwa na maudhui kama alivyosema Dr. Mkoko mengi, channels nyingi. Unachagua tu kwamba ni uangalie channel gani. Kwa hiyo ile wazungu wanasema diversification imeongezeka sana.
Ndio.
Naangalia kama ni kipindi cha watoto, unaangalia nani anayetayarisha kipindi cha watoto kwa uzuri zaidi, nani anayetayarisha taarifa ya habari kwa uzuri zaidi, unachagua uende wapi.
Yeah.
Kwa hiyo chaguzi zimepanuka kwa watazamaji.
Sawa.
Hii unachagua ni kitu gani unaweza kuangalia. Maudhui ya kulipia nayo yameongezeka. Maudhui ya kulipia, tuna tamthilia, tuna vitu vingi sana sasa hivi kwenye huduma za utangazaji.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo kwa kifupi niishie hapo, labda kama kuna swali.
Kisaka kabla yeah. Kisaka, kabla tujazungumzia kuhusu maudhui, tusalie hapo hapo kwenye miundombinu. Umezungumza kuhusu kurusha matangazo kwa kupitia ardhini terrestrial, lakini umezungumzia pia satellite. Lakini mjadala ambao wanafahamu ulikuwepo pia hata hivi karibuni kuhusu satellite ni kwamba kwa ukubwa inabidi tutegemee wenye satellites zao, watu wa huduma wa nje, na kukawa na hoja kwamba kwa nini tusiwe na miundombinu yetu wenyewe ya satellite. Na hata Rais Samia Suluhu Hassan alipokuwa hapa Azam TV wakati tunazindua minara ile 21 katika mikoa 21 alizungumza kuhusu hilo. Labda tumefikia wapi mpaka hivi sasa katika kuliendea hilo?
Ya kumiliki satellite ni mchakato. Kumiliki satellite ni mchakato na unahitaji rasilimali watu na rasilimali fedha. Nafikiri mipango hiyo iko chini ya wizara na nafikiri kuna kamati maalum ambayo inaratibu zoezi hilo, lakini nafikiri kwa vile nia ipo, utashi wa kisiasa upo, nafikiri ni safari hii itakuwa nyepesi kwa sababu wote sasa tumeamua kwamba tuna haja ya kumiliki satellite kwa ajili ya huduma mbalimbali.
Sasa Dr. Mkoko alikuwa anajaribu kutuonyesha kwamba ni namna gani ambavyo wigo umekuwa mkubwa, hata idadi yenyewe ya vituo vya runinga imeongezeka, na wewe pia ukawa unagusia hapo kwamba sasa hivi machaguo yamekuwa mengi zaidi. Labda utuambie mpaka sasa hivi Dr. Mkoko alikuwa anajaribu kutupa idadi ya vituo vya runinga tulivyonavyo mpaka hivi sasa, lakini hakuwa na namba ile yenyewe. Labda utuambie mpaka sasa tuna vituo vingapi vya runinga, na nyie mamlaka mmeweka vigezo gani kwa mtu yoyote ambaye anahitaji kuanzisha kituo cha runinga, ni mambo gani ambayo anatakiwa kuyazingatia ama kuyafuata?
Mpaka sasa tuna channel kama nilivyosema, channel ziko aina mbili.
Ndio.
Kuna channel zile tunazotazama Watanzania bila kulipia ambazo tunaziita free to air, na kuna channel ambazo tunatazama kwa kulipia ambazo tunaita pay TV au subscription content.
Ndio.
Kwa hiyo hizi za kutazama bila kulipia ambazo ndizo Watanzania wengi wanazitazama, ziko takriban 47, na ukichanganya na sasa hizi na za kulipia tunafika kwenye 58 hivi, lakini bado kuna zile za kulipia za nje na kina Citizen wako hapo, hizo sasa zinapeleka mpaka kwenye 200 na kitu.
Ndio.
Ina maana kina CNN, BBC, Al Jazeera, ma channel mengi ya Malawi, ya Kenya, ya Uganda, ya Rwanda mtayaona kwenye vifurushi mbalimbali. Hivyo sasa ukivijumlisha hizo zinakupeleka mpaka 190 na kitu. Kwa hiyo utaona wigo mpana kabisa wa chaguzi za maudhui kwa mtu ambaye anahitaji kupata huduma za utangazaji. Sasa kuna waanzishaji wanaotaka kutoa huduma za runinga. Masharti au vitu muhimu unavyotakiwa kuwa navyo ni kwamba Uwe na kampuni, usajili kampuni hapa hapa nchini, lakini kampuni hiyo mambo ya shares kwenye mambo ya utangazaji nahitaji wazawa kuwa na share kubwa kuliko watu wanaotoka nje. Kwa hiyo kama unataka kufanya partner na mtu wa nje, hakikisha kwamba local shares ndio zinakuwa nyingi kuliko yule wa nje. Lakini vile vile kampuni yako ikishakuwa imesajiliwa na inatambulika nchini kisheria, basi unaweza kutuma maombi yako, lakini ukidhihirishia mamlaka uwezo wako wa kutoa huduma hiyo, kwa maana rasilimali watu unao wa kutosha, rasilimali fedha unazo za kutosha, kiufundi una wataalamu wa kutosha, na kwamba unaifahamu biashara ya utangazaji. Maana wengi wamekuja wanaomba, lakini wengine wanaanzisha kwa matakwa ya kupenda tu kuwa na kituo cha utangazaji, lakini hafahamu hii biashara ya utangazaji. Matokeo yake akipewa leseni anakaa siku mwezi mmoja kituo kinasimama. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunavyoviangalia kama nilivyosema, rasilimali watu, rasilimali fedha, lakini uwezo wa kuendesha kituo na ufahamu wa biashara ya utangazaji.
Ndio. Sawa sawa. Dr. Mkoko, hivi sasa pia kuna kuibuka kwa runinga nyingi za kwenye mtandao na kimsingi uwepo pia wa vyombo vya habari vya kwenye mtandao. Unadhani imeleta mabadiliko gani chanya au hasi katika utangazaji wa runinga hapa nchini?
Kuibuka kwa runinga za kwenye mtandao ni mojawapo kati ya maendeleo makubwa ya kiteknolojia ambayo yamekuja baada ya toka runinga ilipoanzishwa ama toka teknolojia hii ya matumizi ya internet ilipoanza. Na hii inatoa wigo mkubwa, ina matokeo chanya na hasi kwa upande mwingine, lakini matokeo chanya ni pamoja na kuibua wigo mpana kwa Mtanzania kupata habari ama kupata taarifa ambazo anahitaji ama kupata burudani anayohitaji au kupata elimu anayohitaji. Kwa hiyo amekuwa na wigo mpana kiasi kwamba anaweza kupata burudani, taarifa, nini mahali popote atakapokuwa, hata akiwa ndani ya usafiri wa umma kwa maana ya public transport, anaweza akawasha runinga yake ya mtandaoni akatazama tena, hata ikiwezekana atazama moja kwa moja, yani mubashara, bila tatizo lolote lile, wala kutakiwa kwenda nyumbani kukaa kwenye runinga mbele ya runinga yake kubwa ili aweze kutazama yani. Kwa hiyo ina mabadiliko, imeleta matokeo chanya kwa kiasi kikubwa sana. Matokeo hasi ni kwa kiasi, naweza kusema kwa kiasi kidogo, na haya wenzetu akina Engineer Kisaka amekuwa akihangaika nayo sana, hasa masuala yanayohusu maadili. Hapo ni kwenye tatizo
Sawa sawa, Dr. Mkoko, naona hapo pia kumekuwa na changamoto kidogo ya kimtandao, lakini tutarudi kwako tu mambo ndio.
chumbani kiasi kwamba itakuwa ni rahisi zaidi ya. Kwa hiyo wakati mwingine ina mabadiliko ambayo ni chanya na hasi kwa kiasi fulani, licha ya kwamba tukiendeleza yale chanya yaliyopo nadhani itakuwa ni mazuri zaidi kuliko kuendekeza haya ambayo ni hasi yani.
Ndio. Naam, shukran sana Dr. Mkoko. Na kwenu nyie wakati ule hakuna mitandao ya kijamii, hakuna vyombo vya mtandao. Wakati ule ukilinganisha na sasa, unadhani haya mabadiliko yameleta faida gani kwa watangazaji au labda yameleta changamoto gani pengine katika tasnia ya utangazaji wa runinga?
Ni kweli wakati huo kulikuwa hakuna hayo unayoyasema, ambayo nilisema kwamba hiyo ni tofauti kubwa tulikotoka na tulipo. Na huu utandawazi wa masuala ya utangazaji kwa upande wa television na radio ni faida kubwa kwa watangazaji, kwa wale wafanyakazi wahusika, kwa sababu kwanza wanaweza kupanua mawazo yao zaidi. Sawa?
Ndio.
Sio lazima usubiri ofisi labda ikupeleke ukasome, lakini unaweza hata wewe mwenyewe ukajifunza na ukasoma kupitia hizi platforms nyingine. Lakini pia changamoto zipo kwa sababu kwa mfano mtangazaji anapoingia kwenye hizi platform, Kuna mengine atayapata yanakuwa mazuri, lakini bila shaka kuna mengine yatakuwa mabaya ambayo hayaendani na maadili ya nchi yake au hayaendani na maadili ya kazi zake. Kwa hivyo kuna faida na hasara kama kawaida zinapatikana.
Sasa katika mabadiliko hayo hayo pia tumeona zamani kama ulivyosema vifaa havikuwa vya kisasa kama hivyo hivi sasa. Sasa hivi kwa mfano tukiwa tunasoma habari tuna hizi prompters auto cue. Kwa hiyo unawekewa pale script, kwa hiyo unasoma tu unaangalia pale vifaa vyenyewe vya kisasa, muonekano HD kama hapa Azam TV. Hebu tuambie kwa miaka ile ilikuwaje wakati wewe unasoma habari? Ilikuwa unapewa script, unaisoma tu pale kama ulivyokuwa unasema, unasoma unatazama hivi watazamaji, ama ilikuwaje yani kwa upande wa miundombinu hiyo?
Kwa kweli kwa upande wa television Zanzibar niweze kusema marehemu rais wa wakati huo Abeid Amani Karume, Mungu amrahamu alipolala, alijitahidi kuanzisha television ya kileo kwa wakati ule, kwa sababu tulikuwa hatusomi kwenye karatasi.
Ndio. Oh.
Tulikuwa nayo ile kamera ambayo sasa hivi watu wanayo kwenye stations mbalimbali, ambayo ukiface ile kamera na zile taarifa zako zinakuja pale unasoma. Lakini kama unavyojua kwenye mitambo wakati mwingine ikigoma, ndio maana tunakuwa tunakaa na standby na lile bulletin pale juu ya meza.
Yeah.
Kwa hivyo ikikorofisha pale inabidi mambo ya hapa tena,
Urudi kwenye karatasi.
Chini.
inama inuka, inama inuka. Lakini labda niongezee kitu kimoja.
Yeah.
Ndio.
Wafanyakazi wa television Zanzibar tulikotoka na walipo ni tofauti.
Yeah.
Wamepiga hatua kubwa sana.
Yeah.
Na ninachotaka kusema, wafanyakazi wa television Zanzibar kama watapatiwa fursa nyingi zaidi za kujifunza, wakapatiwa na vyombo vya kisasa,
Watakuwa mbali.
we acha tu, watakuwa mbali sana, kwa sababu wana ari na wana muamko na wanataka kujua, lakini pengine utakuta zile fursa labda zinakuwa chache kwao.
Yeah. Yeah.
Lakini ukimchukua mtangazaji wa television Zanzibar, mimi nishashiriki nao huku Dar es Salaam kwenye seminars nini sijui workshop mbalimbali, wana akili na wako creative, wabunifu kweli kweli.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo kama wataweza kuongeza kidogo hizi fursa, wakaongezewa kidogo hivi vyombo vya kisasa, TVZ hamuipati.
Yeah. Hatuikamati.
Hamwezi kuikamata.
Itakuwa mbali.
Na ambayo sasa hivi ndio ZBC, sio?
Naam.
ZBC.
Na sasa.
Kama ambavyo pia tunashuhudia matangazo mbalimbali huko.
Yeah.
Tukirejea kwako Dr. Mkoko, ambao umekuwa pia ukifundisha watangazaji ambao wanafanya kazi katika vyombo hivi vya habari, unadhani ni mambo gani ya kuzingatia hasa ili tuendelee pia kuwa na vyombo vya habari ambavyo vinatoa watu ambao pia hutoa taarifa kwa wananchi ambazo zinahitajika kwa usahihi?
Na kwa weledi.
Hapo ni mtihani kidogo kwa sababu kama tulivyotazama toka mwanzo ni kwamba kumekuwa na wimbi kubwa kwanza la runinga ambazo zipo hapa Tanzania ambazo kama alivyosema Engineer Kisaka, lakini pia runinga za mtandaoni ambazo ni zaidi ya 200 hivi sasa zimesajiliwa na TCRA. Kwa hiyo ukiangalia hapo ni kwamba wanaofanya kazi kwenye runinga kuanzia hizi za kawaida za conventional mpaka za mitandaoni ni watu wengi sana yani. Sasa kila mmoja anakuwa na mitazamo tofauti yani. Lakini kama jamii ni lazima tujue kwamba tuna maadili yetu. Ni lazima tuzingatie maadili yetu. Tuna taaluma yetu ya uandishi wa habari, taaluma yetu katika utangazaji. Utangazaji wa wakati wa kina Fauziat na kipindi cha leo, kwa kweli kumekuwa na tofauti kubwa sana sana, kiasi kwamba nadhani wakati mwingine Fauziat akiangalia watangazaji leo anatamani hata kulia. Kumekuwa na ukiukaji mkubwa sana wa maadili, na tumekuwa tukiona TCRA wakati mwingine wanafungia vituo siku mbili tatu, wiki moja, walau warudi kwenye mstari yani. Kwa hiyo mimi kilio changu kikubwa sana ni swala kubwa la maadili. Lazima tulinde maadili yetu, tuilinde taaluma yetu hii iendelee kuwa bora na yenye kuheshimika kwenye jamii. Vinginevyo tutaonekana wote ni wapuuzi, watangazaji wapuuzi, TV za kipuuzi. Mwisho wa siku tunakosa hata ile heshima kwenye jamii ambayo tunaishi yani. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana la kuzingatia kwa kweli.
Na umegusia hapo maadili katika televisheni likiwa ni jambo la msingi. Kisaka, na kama TCRA pia ni kwa vipi mmekuwa mkishirikisha vyombo hivi vya habari ambavyo kimsingi mnavisimamia hasa katika usimamizi wa maadili hayo ya hapa nchini na katika vyombo vya habari?
Ya, nashukuru kwanza sasa hivi niseme wazi tu kwamba kuna changamoto ya usimamizi wa sekta hii ya utangazaji, kwa sababu kadri tunavyoenda huko mbele vyombo hivi vinaongezeka na vinapoongezeka vile vile huduma za utangazaji zinajitokeza katika majukwaa mbalimbali. Sasa hivi tuna jukwaa la internet ambapo maudhui nayo huduma za utangazaji unaweza kuzipata huko. Sasa cha msingi tunachofanya kwanza ni lazima uwe na tunaziita regulatory instrument, uwe na kanuni na miongozo ambayo iko wazi na inafahamika kwa kila mtu, itakayowezesha hawa watu wa huduma kuizingatia. Kwa hiyo tunachofanya sisi kama wasimamizi wa sekta, tunajaribu sana kuwa na vikao vingi na kutoa elimu kwa wadau wetu kuhusu kanuni, miongozo, sheria zinazosimamia hii sekta ili kuhakikisha kwamba wanatoa huduma kwa kuzingatia taratibu za nchi na zinazosimamia sekta zilizowekwa. Tatizo tulilonalo sasa hivi ni kwamba ni kweli vijana wengi hawapendi kwenda sawasawa na kanuni hizi. Wanafuata matashi ya jamii zaidi, kuifurahisha jamii zaidi bila kuzingatia kanuni na miongozo iliyopo. Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo tunajaribu sana kupambana nalo, la kuwarudisha katika reli kila wakati ili waweze kutoa huduma za utangazaji zinazokidhi mahitaji yetu. Lakini kingine, nafikiri kumekuwa na mmomonyoko wa maadili duni za nchi yetu. Sisi tunaamini kabisa chombo cha utangazaji ndicho ni kioo, ndicho kinachotangaza culture ya utamaduni wa nchi. Kwa hiyo ndio maana tumeweka katika kanuni kwamba 60% ya maudhui yanayorushwa yazingatie maudhui ya ndani, local content. Miziki inayopigwa 80% iwe ni miziki ya ndani. Hii yote ni kwa ajili ya kuhamasisha uzingatiaji wa utamaduni, maudhui ambayo yanaleta taswira ya Mtanzania na sio taswira ya watu wa nje.
Sawa.
Lakini vile vile wasanii nao wamekuwa nao ni mtihani mkubwa, kwa sababu nyimbo zinazotungwa na wasanii na zinapendwa sana kupigwa na vituo vyetu, na nyimbo hizi hazina maadili. Maudhui ya nyimbo hizi nafikiri wote mnazifahamu. Ukianza huwa nasikiliza sana kipindi chenu cha Dansi Tosha. Ukisikiliza kile kipindi, maudhui ya kipindi kile, miziki iliyokuwa inapigwa zamani za kina Juwata, vijana, sijui UDA, kulikuwa na bendi nyingi sana mpaka za mashirika. Maudhui yake yalikuwa ya kujenga Watanzania. Kama ni swala la mapenzi, wanaeleza kwa lugha rahisi, lakini sio lugha ya matusi. Wakati tumeingia katika vita, wakishajua kwamba kuna hoja ya kitaifa, watatunga nyimbo ambazo zinawahamasisha Watanzania kuwa kitu kimoja katika swala linalokabili jamii. Ukiingia maradhi, nakumbuka kuna wale waimbaji wa zamani wale wakina nani, Mwinamila, chakula bora ni kipi? Unaona wimbo, maudhui yanakuambia kula mayai, maziwa, yanakuelekeza kufanya kitu fulani ambacho kinaleta uchanya katika jamii. Lakini sasa sikiliza nyimbo za wasanii wetu sasa hivi, hazijengi jamii, hazijengi. Kwa hiyo ni tuko kwenye mapambano makubwa sana, na Waziri Mkuu hivi karibuni ametupa maagizo kwamba tukae na waandaaji wa vipindi wa Wahakikishe nyimbo wanazocheza ni nyimbo ambazo hazina matusi. Lakini mzizi lazima uanzie kwa wasanii. Wasanii watunge nyimbo ambazo zinaeleweka, ili hawa waandaa vipindi wakicheza hizi nyimbo wanacheza nyimbo ambazo zinaleta mafundisho, zinaelimisha jamii, lakini sio kusambaza lugha za matusi ambazo tunaona hata watoto wa shule za msingi wanazidaka kwa urahisi na kuanza kuziimba.
Kabisa.
Kwa hiyo tuna kibarua kikubwa cha kusimamia sekta hii.
Sawa sawa. Naam, shukrani sana. Naona limekugusa hapo Fauzia na ukataka kuongeza jambo.
Mimi nilichotaka kuongeza ni kuhusu watangazaji na hususan kwa upande wa maadili.
Yeah.
Maadili kwa kweli yanashuka, yanashuka sana. Na sasa hivi nazungumza kwa pamoja, sio kwamba ni television Zanzibar.
Yeah.
Kitu kilichosaidia labda Zanzibar, niwaambie, miaka hiyo tulikuwa tuna chombo ambacho kinasikiliza nyimbo kabla hazijaingia hewani. Kwa hivyo utakuta Zanzibar huwezi kusikia nyimbo ambazo hazina maadili. Lakini na kwa upande wa watangazaji, mtangazaji sasa hivi anapokuwa anatangaza kwenye television,
Ndio. Yeah.
samahanini, lakini anajiona kwamba yeye ni yeye. Sawa, yeye ni yeye kwa sababu ni kioo cha jamii, tunamtegemea, lakini wakati mwingine anafanya vitu ambavyo si vya kawaida kwa sababu ameshajiweka kwenye level ile ya juu sana, keshajipandisha. Sisi zamani tulikuwa hatujipandi, bado unajiona we ni mtu wa kawaida.
Yeah.
Na sasa hivi ukisema, unamwambia mtangazaji, mbona hivi umefanya hivi? Ah, Auntie Fauzia, sasa hivi kuna modern broadcasting. Sasa modern broadcasting ndo twende tofauti na ethics za broadcasting.
Utangazaji wa kisasa.
Kwa hivyo sasa kwenye maadili, upande wa lugha, upande wa mavazi na yeye mwenyewe, unajua unapojishusha ndo watu unapata mengi kutoka kwa jamii.
Watu wanakupa maoni yao.
Unapojipandisha kila mtu anakuogopa, hata kama umefanya kosa anashindwa kukwambia. Lakini ukijishusha na wewe ukajiweka sawa na jamii, unajifunza mengi.
Yeah.
Kwa hivyo nafikiri television ni nzuri kama tutaitumia kutokana na dhumuni la television la kuelimisha na kufundisha.
Ndio.
Lakini kama tutaitumia kinyume cha hapo, nafikiri television itaharibu sana. Hizi nyimbo kama anavyosema Kisaka, nyimbo nyingi sana ni matatizo, nyingi. Lugha sio nzuri zinatumiwa, na wakati mwingine wanatumia kwenye live broadcasting. Huwezi tena kujirekebisha, ndo lishakutoka lile. Hata ukisema samahani, lakini ndo limekutoka.
Kabisa.
Lakini pia mtangazaji, unapokaa kwenye kiti chako unasoma habari, ujue kama unamuelimisha mtu, unamtaarifu mtu jambo. Kwa hivyo lazima uwe serious.
Yeah.
Na seriousness ninayoizungumza, huwezi we kusoma habari kwenye bulletin au bullet la dakika 10 ukasema samahani mara tatu. Ushapoteza msikilizaji wako au mtazamaji wako.
Kabisa.
Kwa sababu samahani nitarudia, samahani nitarudia.
Kumradhi.
Kwa hivyo sasa hata yule anakuona kama huna uhakika wa unachokisema. Mimi nimefanya kazi ya broadcasting more than 15 years, sijasema samahani hata siku hii. Na ninakumbuka siku ambayo nilikuwa na agwa na viongozi wangu. Unajua Fauzia, hatujawahi kukusikia wewe kusema samahani.
Ukisema kumradhi.
Kwa nini niseme samahani?
Samahani wala kumradhi.
Wewe unasoma news. Sasa hivi vijana wetu ndo wanajua kila kitu, mtu anafika bado dakika 10 tu. Lakini sisi tulikuwa waoga. Nidhamu tulikuwa nayo ya hali ya juu. Unaingia newsroom huwezi kuamini nusu saa kabla. Unapitia bulletin lako, kuna jina hujalielewa, unawauliza waandishi wa habari, mimi huwa naandika hapa juu kwa kalamu jinsi linavyotamkwa.
Hili linatamkwaje?
Unaona? Kwa hivyo sawa mjiamini, lakini msijiamini sana. Kama binadamu mnaweza kukosea.
Kabisa mama.
Kwa hivyo lazima mnapo inform watu mtulie, mjue mnanipa mimi taarifa ya aina gani.
Sawa sawa. Kwa hiyo baada ya kutoka Television Zanzibar TVZ, ulikwenda kufanya wapi kwengine ama vyombo gani?
Nilivyotoka Television Zanzibar niliingia Radio Zanzibar.
Okay.
Lakini Radio Zanzibar sijakaa sana kwa sababu nilikuwa na hamu ya kutangaza idhaa ya Kiingereza.
Oh,
Kwa hivyo nilikuja chuo kikuu, nilivyomaliza chuo kikuu nikafanya kila njia, nikapata kujiunga na RTD kwenye external service.
okay. Okay, kwa hiyo ukawa unatangaza sasa Kimombo na Kimombo uzuri kilikuwa kinapanda vizuri.
News.
Kiasi. Kwa hivyo taarifa za habari, labda interviews hizi nini, nilikuwa na hamu sana nitangaze kwa Kiingereza.
Ndio.
Kwa hivyo nilivyokuja RTD nika join pale nikakaa, lakini baadaye ndo nikatoka RTD nikaenda ITV. Na kwa sababu ITV marehemu Mr.
Aha.
Mengi alikuja kuniomba kwa sababu alikuwa hana mtangazaji ambaye amewahi kufanya kazi kwenye television
Na wewe ndo ukawa mtangazaji wa kwanza wa habari ITV.
wa kwanza, na nikawa ninawafundisha na wengine kwenye television, kwenye ITV.
Oh, mashallah.
Hakuna ambaye Mr. Mengi alimpeleka nje. Hakuna. Walikuwa wanaweza wengine labda kutoka kwenye radio, wengine wanaweza kuzungumza, lakini kuface camera na
Aha.
Lazima wapitie kwako.
kuzungumza nilisaidia sana.
Na ulikaa ITV mpaka muda gani ulipoondoka sasa? Maanake baada ya hapo kuendelea tena na kazi ya utangazaji, sio?
Baada ya hapo tena sikuendelea na kazi ya utangazaji, nikaingia kwenye NGOs, nikawa nafanya fanya kazi.
Na ilikuwa mwaka gani mara ya mwisho wewe kufanya utangazaji?
Ilikuwa 2000, 2002, 2003.
Okay. Sasa mwanzoni mwa miaka 2000 hapo.
Kwenye miaka ya 2000.
Sasa tunataka tukurudishe tena kwenye utangazaji.
Tupate kionjo, ladha kidogo.
Sasa tunataka tukupe script hapa uipitie wakati tunakamilisha mjadala wetu na Mhandisi Kisaka pamoja na Dr.
Hamna tabu.
Mkoko. Utatufungia kwa tupate ladha ya wakati huo. Na taarifa zetu ziko hapo, utaangalia mojawapo yoyote tu au mbili, yoyote tu kati ya hizo.
Yoyote tu, lakini iwe moja.
Alafu utatupa kionjo, tutakumbukia mtangazaji wa kwanza.
Moja.
Ni hii na hii eh?
Kuna ukishuka chini
Ziko nyingi tu hapo.
Ah, okay, okay.
Mtangazaji wa kwanza wa runinga ya TVZ na kama
Na ITV.
na ITV.
sasa maana yake tuseme tu wewe ndio mtangazaji wa kwanza wa habari wa runinga hapa nchini, kwa sababu kama
Ndio television
Kwa
kwa sababu
za kwanza.
sababu ni television Zanzibar, na ITV ndo ilikuwa ya kwanza kwa upande wa huku.
television Zanzibar ndio television ya kwanza, ndio television ya kwanza kwa upande wa huku. Kwa hiyo ni mtangazaji wa kwanza wa
Kwa hivyo mtangazaji wa
Kwa rekodi mara
habari
kwanza wa habari wa
mbili.
wa runinga hapa wa runinga hapa nchini.
television.
Zanzibar na kwa yani ni rekodi mara mbili.
Rekodi mara mbili. I say, sasa tunasubiri hapa tupate hayo mambo.
Sawa sawa. Hamna tabu.
Sasa tumalizie na Dr. Mkoko pamoja na Engineer Kisaka. Kwa ujumla tumezungumza mengi, lakini tumezungumza historia yetu na tulipo ili tuweze kufanya kuboresha zaidi huduma hizi za utangazaji wa runinga kwa upande wa miundombinu, lakini pia kwa upande wa maudhui. Kwa ujumla ni kitu gani ambacho mnawaambia wadau wote wa masuala ya utangazaji, kwa maana ya watangazaji na wote ambao wanafanya kazi katika vyombo vya habari? Tuanze na Dr. Mkoko kisha Mhandisi Kisaka. Karibu.
Asante. Televisheni ni kitu ambacho kimekuja kusaidia kwa ujumla kuhusu upatikanaji wa taarifa, elimu, hali kadhalika burudani kwa ujumla wake. Kwa hiyo ni vema tuitumie katika njia ambayo ni chanya ili iweze kuleta matokeo chanya. Maendeleo ya teknolojia situfanye tuwe akili zetu zidumae, lakini zitufanye tuchangamke zaidi ili maendeleo yawe mazuri zaidi kwa faida ya mtazamaji wa runinga. Vinginevyo kwa kweli tutafikia hatua tutajikuta kwamba hatuna ile heshima ambayo inatakiwa kuwa nayo fani hii ya utangazaji wa televisheni.
Nakushukuru sana Dr. Mkoko. Kwako Mhandisi Kisaka.
Ya, nachoweza kusema ni kwamba ninanukuu msemo fulani alitoa mtaalamu mmoja wa mambo ya habari kwamba vyombo vya utangazaji vina sehemu kubwa sana katika kuumba jamii, kuishepu jamii. Ukiona jamii ina tabia fulani, ina behave namna fulani, vyombo vya jamii vya utangazaji vimeshiriki kwa 40%. Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba vyombo vya utangazaji vichukue tahadhari kubwa sana kuhusu maudhui yanayorushwa hewani. Wafahamu kwamba yana mchango mkubwa sana sana katika kuitengeneza jamii. Tukifahamu hilo, tutakuwa makini sana kwa vipindi vyetu tunavyoandaa.
Naam, nakushukuru sana Mhandisi Andrew Kisaka, meneja wa huduma za utangazaji TCRA. Asante sana kwa kuungana nasi. Lakini nakushukuru pia Dr. Egbert Mkoko, Mkufunzi wa uandishi wa habari. Asante sana, nawatakia majukumu mema. Sisi tutahitimisha hapa studio na Fauzia, labda kama mtatamani kusikiliza kidogo namna ambavyo mtangazaji wa kwanza wa runinga hapa nchini anatusomea taarifa, na bila shaka ushapitia, kwa hiyo yuko tayari.
Karibu.
Karibu sana. Karibu. Sasa bahati mbaya ni kwamba, isivyo bahati ni kwamba haijawekwa kwenye prompter, kwa hiyo utakuwa tunarudi kizamani kidogo,
Tunarudi kizamani
Kule
ile
kidogo ulipokuwa unafanya mazoezi.
hamna mazoezi na kioo.
una ile unainama kidogo na inuka kidogo.
Na kioo chako ndo kile sasa.
Na kioo changu ndo kile.
Na kioo chako ndio kile pale.
Sawa. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Azam Television. Msomaji wenu kwa jioni hii ya leo ni Fauzia Tabud. Urusi. Urusi imekanusha madai ya kupeleka wahamiaji katika mpaka wa Finland baada ya taifa hilo kuripoti idadi kubwa ya waomba hifadhi wanaojaribu kuingia nchini humo kinyume na sheria. Finland imefunga mipaka yake minne kwa Urusi kufuatia ongezeko la idadi ya waomba hifadhi na kuituhumu Moscow kwamba inajaribu kuiumbisha nchi hiyo katika hatua yake ya kujiunga na jumuiya ya kujihami NATO. Alexander Grushko, naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi, amesema uamuzi wa Finland kufunga mipaka yake unakinzana na maslahi ya taifa hilo. Mahusiano ya mataifa hayo mawili yameingia doa tangu Urusi ilipoanzisha uvamizi wake nchini Ukraine mwaka uliopita. Asanteni.
Mashallah. Jamani, yani hadi raha, yani unasikiliza taarifa ya habari kama unasikiliza burudani, yani hautamani iishi, matamshi na nini.
Bado makali. Na hautamani ishe.
Mimi naomba tukuombee tu kazi urudi kazini.
Hamna tabu.
Japo tu tunapata ladha ile.
Mabosi zetu wanapotusikia, jamani, huyu anahitaji kurudi na hivi anasema ana wajukuu, lakini ukimwangalia hivi na Hilda hawana tofauti.
Hamna tabu. Imo ndani ya damu yangu. Wapi? Tofauti ipo. Tofauti ipo.
Mzee wangu Chazila alikaa ananitahadharisha akasema usije ukamuona ukafikiri binti.
Sio binti, ni bibi.
Ni bibi.
Ukaanza mambo yako.
Ni bibi. Ni kujitunza tu.
Da, kabisa kabisa.
Asante sana,
Asante sana. Sisi tumefurahi
Asante.
tunashukuru
sana kuwa na wewe leo na
Na mimi nimefurahi sana kwa kunialika kwa sababu sijawahi kufika hapa.
na
ndio
karibu tena wakati mwingine.
Na niko proud hasa na Azam Television.
kabisa tutakuja zaidi kwako kujifunza mengi zaidi, na Mungu aendelee kukutunza na kila la heri.
Asante sana,
Naam,
Asante,
nawashukuru sana.
naam, shukrani sana.
Haya, asante, asante.
tunashukuru sana. Naam, ndivyo ambavyo tunakamilisha hivi. Bila shaka sote tumepata kujifunza. Mimi nimechukua mawili matatu pia.
Kabisa. Mimi nimechukua mengi, si mawili matatu.
Sasa najaribu kuwa kidogo na
Jitunze. Usiwe na mambo mengi.
Mambo yapungue.
Mambo yapungue.
haya mambo yapungue, mengine tutauliza zaidi, sauti nini
Hamna tabu.
Naam.
umeweza kutunza mpaka hii leo, tumesikia umahiri huo.
Hamna tabu. Hiyo itakuwa off air.
Kabisa. Itakuwa fair.
Haya, tunashukuru sana na tunakamilisha hivi, na leo ikiwa ni siku ya kimataifa ya televisheni. Asante pia kwako Andrew Kisaka, meneja huduma za utangazaji TCRA. Tunakushukuru sana kwa kuungana nasi. Naam, nakushukuru pia Dr. Ebert Mkoko. Asante na tunakutakia majukumu mema, na ndivyo ambavyo tunakamilisha hivi.
Asante sana. Shukrani.
Naam, bado tuko nawe.